Ongea kwa sauti sana tukusikie.
Nilikuwa natembea tu barabarani. Ninavyotembea barabarani, mwanaume yoyote akinisimamisha mimi nasimama. Nikisimama ndo naenda kulala naye kwake. Asubuhi ndo naamkia na 5,000.
Anakupa yeye, wewe huombi, asipokupa basi eh?
Eh, ndio.
Ziko wapi hizo hela? Hizo hela ziko wapi?
Ongea kwa sauti Bless, tunataka tusikie sauti.
Nilikuwa natumia
Ulikuwa unatumia kufanyia nini?
ndio nilikuwa natumia kulia chakula.
Kwani shuleni kule kulikuwa hakutolewi chakula? Eh?
Kupo navyo
Nyumbani uliwahi kunyimwa chakula
Nyumbani kulikuwa hakuna chakula?
vipo,
Bless, si tumekuwa tukifuga.
ndio.
Unakosa nini nyumbani? Mpaka unapita kila mwanaume. Umesema kila mwanaume, hebu rudia tena.
Nilikuwa napita na kila aina ya mwanaume.
Sikusikii sauti.
Nilikuwa napita na kila mtu na kila aina ya mwanaume.
Unapita naye pamoja na wale madereva wa malori.
kwa bodaboda?
Yule kijana wa pale Kidoma ni nani? Yule ambaye ulimwachia simu mara ya kwanza na sasa umemwachia baadhi ya vitu. Yule kijana ni nani? Yule kijana wa Kidoma yule ni nani?
Anaitwa nani?
Yule nilimwachia simu anaitwa Jaki.
Anaitwa Jackie. Anafanya shughuli gani?
Ndio mlikuwa mnasoma naye hapa nani?
Sio.
Ni kijana tu wa mtaani. Anafanya shughuli gani?
Yeye aliniomba simu ili atumie kwenye matumizi, alikuwa anajisajili kwenda chuo.
Kwa hiyo sasa unaona mwenzako anajisajili kwenda chuo mwanangu. Unampa simu wewe ume drop school.
Wewe usiende shule.
Una drop school. Is this is madness or what? Unamsaidia simu. Ulimwambia kwamba hiyo simu umemuibia babako. Nilikutumia message, uliiona? Ulivyotoroka mara ya pili. Eh?
Sikuangalia.
Alibadilisha laini.
Kwani simu iko wapi? Hapa tunataka uongee ukweli.
Nimemwachia,
Uongee ukweli.
Simu iko wapi?
ndo nimemwachia yeye
Umemwachia yeye nani?
huyo Jaki.
Mtajie namba zake, mtajie afande pale namba.
Namba zake sina.
Kwa hiyo umemwachia aende nazo shule, aende nayo simu ya babako shule.
Unaweza ukaenda na afande ukamwonyesha kwa Jaki.
Anakoishi.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Mkalete hiyo simu.
Hajasafiri.
Sijajua kama msafiri.
Wewe mara mwisho muonana naye lini?
Ulipokuwa unakuja kulionana naye,
Bless. Umeshonewa nguo nyingi sana sare na dadako. Uongo kweli? Ongea kwa sauti. Umeshonewa nguo nyingi sana sare na dadako. Uongo kweli?
Kweli.
Zikinunuliwa tracksuit wewe hununuliwi.
Ndio.
Wakipelekwa wenzio shule wewe upelekwi shule.
Mpelekwa.
Haujasoma English medium kama wenzako.
Nimesoma.
Haujasoma shule moja na dada yako na mdogo wako Elisha.
Nimesoma.
Haya, nguo zote zile ulizoshona sare na dada yako, maana nimekagua chumbani kwako, sizioni ziko wapi? Vitenge vile alivyoshonea Mwalimu Kudra, za kwako sizioni, naona za dada yako tu. Lakini ulivyotoroka mara ya pili umechukua na magauni ya dada yako umeondoka nayo. We ya kwako yako wapi? Unaacha wapi nguo? Ndio huko Kidoma.
nguo zako umeziacha wapi?
Nguo nyingine umeacha wapi? Hakuna nguo zako, na ndio maana ulivyorudi umekuja kuchukua nguo za shooting uondoke nazo. Nguo zako ziko wapi?
Mara ya kwanza nilivyoenda huko kwa nanilii kwa Mr.
Ongea kwa sauti.
Mara ya kwanza nilivyoenda, yani shule ilivyofunga ile wiki moja, nilivyoenda huko kwa Mr. Kipila ndo alionirudisha nyumbani mara ya kwanza, ndo niliziacha kule.
Kwa hiyo nguo uliziacha kwa Kipila, kwa yule mzee wa Kiislamu.
Kuna nguo zako kwa ziko kule, nguo zipo.
Umekuja umechukua nyingine umebeba na za dada yako. Kwa hiyo wewe unachotaka wewe unakuja kubeba nguo unapeleka kugawa msaada huko. Unabeba nguo unapeleka kugawa msaada huko.
Umemwachia nani kwa Kipila?
Alafu wewe utakuja uvae nini?
Ulimwachia nani kwa Kipila? Uliziacha tu.
Yani zilikuwepo ndio nilikuwa nataka nizifue. Sasa kuna harakati za kuja huku ndo nikaziacha, maanake hatukae nyumba, yani hawakai nyumba, yani wanakaa pamoja na wazazi wao, hapana. Yani wazazi wanakaa juu afu wao wanakaa chini hivi.
Afande. Unaona?
Nguo zote anapita kuacha huko anakoenda.
Na
Sasa anakuja anaiba nguo za watu. Hapa koti hili kaiba shuleni la mwanafunzi Marisela. Hii nguo ni nguo za shooting ambazo tunawanunulia wanafunzi watoto sare kwa ajili ya kushuti video nyimbo za Injili. Kwa hiyo alichofanya kaingia kwenye begi la shooting ndo kabeba nguo sasa za awamu nyingine. Nyingine za kwake zote ndo kaziacha huko anakosema. Ulivyoondoka kwa yule mzee Kipila, alivyokuambia usihudhurie sherehe. Hii harusi haikuhusu, nenda shule. Shule imefungua. Ulichukua nini kwa yule mzee? Sema ukweli. Mimi nitakulaza tena hapa hapa. Usiposema ukweli, utalala hapa hapa. Ulichukua nini kwenye familia ile?
Niliondoka tu na begi langu na nguo, sijachukua kitu kingine tena.
shilingi 30,000 kuchukua.
Sijachukua mimi.
So because you are a liar, a big liar for that matter, no one will agree with you. Hakuna mtu atakuamini. Baba wa watu ameleta kesi, umemwibia 30,000.
Kwa hiyo alikupigia simu umemwambia shilingi 30.
Umemwibia 30,000.
Walipanga kwenye hela zile za sherehe, walizipanga, wewe ukachukua 30.
Ukachomoa 30,000 katika 500,000. Sasa hivi vitu unavyopita kuibaiba mwanangu kwa watu, watakuroga ubridi frequently. Watakuroga ubridi frequently. You will not be healed. Hakuna mtu atakushughulikia.
Hautajua ni nini kinachokusumbua.
Hautajua. Hata haya unayoyapitia saizi yamkini ni kudokoa dokoa vitu vya watu, kwa sababu kule uliiba sana St. Claver Primary, tukaenda tukalipa pesa za watu. Marisela napo umeiba sana, hatujui huko kwa watu unakopita pita, utarogwa, utarogwa. Mamako sijui mganga, mimi sitakupeleka kwa mganga na sitashughulika na wewe. Unalala na kila mwanaume unayekutana naye, unasema kila mwanaume ninayekutana naye akiniambia twende, tunaenda, nalala naye, asubuhi ananipa 5,000. Wewe ni wa 5,000. Bless, do you value yourself? Umejiona sasa hivi ulivyo? Nikufunulie na picha ambayo ulipiga kabla hujaanza haya madudu yako unayoyafanya. Umeparara, umechakaa, na watakuchakaza vizuri. Usipoajiliwa na Mungu, shetani atakuajiri. Mimi langu, usipoajiliwa na Mungu, shetani atakuajiri. Na aonywaye mara nyingi, akishupaza shingo, atavunjika ghafla na hatapata dawa. In front of God, I'm safe. Mbele za Mungu niko salama. Hakuna kitu ulikosa ambacho dada zako wadogo zako walipata. Shule wote mmesoma English medium. Na hakuna mahali umekaa nyumbani ukasema hatuna ada, weka hapa nyumbani huu mwaka kwa sababu mpaka tupate ada. Umeenda mfululizo nursery, primary, secondary, form 2, unakuja ku drop out. Are you serious you don't like school? I'm asking, are you serious you don't like school? I need you to answer me. Are you serious you don't like school? Huh? Sisikii.
Hapana.
Umekataa kabisa masomo. Umekataa kabisa shule. Ha?
Hapana.
Nakuuliza mimi, umekataa kabisa shule.
Hapana.
Unafikiri haya maisha ya kushikwa na kila mwanaume na kila mwanaume na kila mwanaume ndio lifestyle yako? Ndio umeichagua?
Hapana.
Haya, sasa hapa sijui ndala kama ulinunua na hivyo viela vya 5,000 5,000 unavyopewa, lakini nguo zote ulizovaa nimeiba. Chupi hizo mpya nilinunua kwa sababu nilinunua dazani, nusu wewe nusu dada yako. Siku ya kwenda shule ingekaribia nikupeleke shule ndo ningekupa pads, hizo pants, vitabu, kila kitu. Lakini kwa sababu ulijitanguliza ukaingia chumbani kwangu ukavuruga kila kitu.
Ile
Yale maboksi pale juu ya kabati uliyashusha ya nini?
radio uliipeleka wapi? Umeacha kwenye wewe nani? Radio ile ya shooting umepeleka
Radio ile ya kushutia kale kaduara kale, ile speaker ile umepeleka wapi?
simu, umeacha kwa Kigoma eh? Kwa
Radio ile ya kushutia umepeleka wapi?
radio umeuza shilingi ngapi?
Au umepeleka huko huko kwa Jaki?
Mimi sijui, mimi sijachukua redio.
Kwenye nani, kwenye sawa, hajachukua radio. Na kwenye dari ulipeleka wapi?
Diary yangu umeipeleka wapi? Mpya kabisa, diary executive ya ambayo yani inamstahili masters holder degree. Wewe form 2 umepeleka wapi diary yangu?
Kwenye begi.
Ulichukua ya nini? Nimejaza mle emails zangu, confidential zangu. Wewe ulichukua diary yangu mimi ya nini?
Wewe ni mwizi au sio mwizi? Unijibu. Wewe ni mwizi au sio mwizi?
How did you know kwamba kufungua mlango mpaka uchome moto?
Eh? Nijibu, nataka nijibu kwa sauti. Bless, wewe ni mwizi au sio mwizi?
Mwizi, mwizi.
Tumeanza kukuonya wizi kutoka wapi? Ukiwa level gani?
Since primary.
Since primary. And you don't like to leave it. Watakuua na mawe. Usiposikia ukashupaza shingo, watakuchoma moto na taili. Mi ndo mamako. Na neno langu lina nguvu ya Mungu ndani yake. If you will never change, usipobadilika, utakumbuka maneno yangu. Afande, nafikiri umesikia.
Nimekusikia.
Hayo ni machache tu ambayo umeyasikia kutoka kwangu, lakini